The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh, yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Jumapili ya tarehe 8 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema anaujua ukweli kuhusu kila kitu. Anaujua ukweli kuhusu kila kitu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, mara nyingi watu wanapougua, wengi hawajui sababu ya shida zao. Wanajaribu aina mbalimbali za madawa, ambapo baadhi hata husababisha matatizo zaidi kuliko walivyoelewa. Wakati hakuna kinachobadilika, wanaanza kujiuliza, kwa nini ninapitia matatizo haya? Kwa nini ninajihisi mgonjwa hivi? Kwa nini haya yanatokea kwangu? Naam, Roho Mtakatifu alitumwa kukuongoza katika kweli yote, ikiwa ni pamoja na kweli kuhusu afya yako. Anaweza kukusaidia kujua tatizo na pia suluhisho. Je, unajua kwamba Roho Mtakatifu ni mponyaji? Ndiyo, yeye ni mponyaji. Biblia inasema endapo anaishi ndani yako, atauisha mwili wako. Haijalishi kwamba umegunduliwa na ugonjwa gani. Sasa kwa kuwa anaishi ndani yako, kuna hakikisho la mabadiliko. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Labda wewe ni mwanafunzi au unafanya utafiti wa mradi fulani. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu ndani yako. Unahitaji kumsikiliza kwa sababu anajua kila kitu. Yeye ni Roho wa kweli. Yeye ni Roho wa hekima, maarifa na ufahamu. Anaweza kukujaza ujuzi wa maarifa ya mapenzi ya Mungu kwa hekima yote na ufahamu wa rohoni kuhusu jambo lolote. Muulize tu. Wow. Roho Mtakatifu amekuja kukusaidia katika nyanja zote za maisha, iwe katika biashara, katika familia au katika fedha zako. Amekuja kukusaidia kupata ustadi, kukufanya kuwa mtu wa kustaajabisha. Rasilimali yako kuu ukiwa hapa duniani ni Roho Mtakatifu. Anakufundisha neno la Mungu na kukukumbusha mambo uliyojifunza. Wow. Mchungaji anahitimisha kwa kusema Roho Mtakatifu anakuongoza katika sala na kukuonyesha yajayo. Hivyo pamoja naye huwezi kamwe kushindwa au Kupoteza mapambano. Himiza kazi za huduma yake maishani mwako kwa kukiri kwamba yeye yu ndani yako na pamoja nawe daima. Unaweza kuzungumza naye zaidi ya mtu mwingine yeyote. Mshukuru kwa kuwa mwalimu wako daima, msaidizi na kiongozi wako wakati wote. Haleluya! Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, asante kwa huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Daima nina usikivu kwa mwongozo wake anaponiongoza katika ushindi katika kila nyanja ya maisha yangu, katika fedha zangu, afya, kazi, familia, mahusiano na huduma. Ninatembea katika hekima na utambuzi siku zote, nikijua hatua za kuchukua ninapotimiza hatima yangu katika Kristo. Katika jina la Yesu, amina. Wow. Ninaamini Rhapsody hii imekubariki. Hivyo kipekee ninakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba sala hii kwa sauti. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yohana Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 13, tafasiri Amplified Classic, Yohana 14 mstari wa 26 na Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27, tafasiri Amplified Classic. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya Uhakika katika hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, kwa ajili ya vijana na kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Haleluya, umebarikiwa sana.